Kupitia press conference aliyoifanya msanii Allykiba na waandishi wa habari, ameweza kuzungumza mambo makuu matatu. Ikiwa jambo la kwanza, msanii Allykiba ametangaza ujio wa Allykiba Unforgettable Tour, ambapo amezungumza siku za hivi karibuni atatangaza rasmi tarehe ya kuanza kwa Allykiba Unforgettable Tour. Jambo la pili ambalo msanii Allykiba lilizungumza kwenye press conference iliyofanyika Ramadhani Hotel ni ujio wa msanii wake mpya kwenye record label yake ya King Music, ambapo alimtangaza msanii anayekwenda kwa jina la Tommy Flavour. Pia msanii Allykiba ametangaza ujio wa ngoma zake mpya na amewaomba mashabiki wake wazidi kumpa sapoti katika kazi zake za mziki. Press conference ikiwa inaendelea, alijitokeza kijana ambaye alidai yeye ni shabiki wa msanii Diamond Platnumz na kilichompeleka pale ni kurudisha kalamu ambayo Allykiba aliibiwa na msanii Diamond. Usemi huu wa penseli ulitoka na pale baada ya msanii Allykiba kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram uliosomeka hivi: usiniletee michezo ya darasa la pili, unaniibia penseli kisha unanisaidia kutafuta. Unikome, mwanaume anazungumza mara moja, na ukiendelea nitawaeleza watu unachonifanyia, hatokuja mtu kwenye tamasha lako. Kisha kamtagi msanii Diamond Platnumz. Na ndipo shabiki huyo alijitokeza na penseli kisha kumwambia Allykiba, nimekuja nikurudishie penseli yako ili amani iwepo kati ya wewe na msanii Diamond. Ndipo msanii Allykiba alipojibu kwamba alitumia maneno ya kikubwa na kwa kifupi yeye na msanii Nasibu Abduli hawana ugomvi wowote na ameshindwa kuwa miongoni mwa wasanii watakao perform katika Wasafi Festival kutokana na kubanwa na majukumu yake ya kikazi. Mwisho kabisa aliwataka mashabiki wake wakae tayari kupokea ngoma zake mpya, na mpaka hivi sasa ameachia ngoma inayokwenda kwa jina la Mshumaa. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.